Lengo kubwa la mahusiano ile yanayoanzishwa mwanzoni ni kuangalia kile ambacho ulikidhani kipo kwa mwenzako kama kipo kweli. Unawezaje kumpenda mtu ambaye sio mke wako kama mke wako? Kama mwanamke anasubiri apendwe, mwanaume amekaa anasubiri aheshimiwe. Unaweza kujikuta mnategeana kiasi kwamba vile vitu havikutani. Mwanaume akitengeneza care kwa mwanamke, mwanamke response yake kubwa ni wa kuwa submissive. Au mwanamke akianzisha hiyo submission akawa mnyenyekevu, yeye anaenda kumarinate ile ego ya mwanaume. Manake mwanaume lazima ana care mtu ambaye yuko submissive kwake. Okay, submission, utii ni kwa ajili ya watoto kwa wazazi wao. Fata ninachosema, you must obey the order. Sasa huwezi kuishi na mtu mwenye akili timamu ukamwambia fuata kila ninachosema.
Swahili, Swahili.
Siku zote maisha ni lazima yaendelee. Watu wanapata ajali japokuwa hatuombei, lakini hatutaacha kusafiri. Maumivu yanatokea katika mahusiano, lakini hatutaacha kuendelea kuishi kwa upendo. Hiyo ni sehemu tu ya maneno ya mgeni wetu wa leo ambaye tuko naye, nitaenda kumkaribisha hapo baadaye kidogo. Hivyo napenda kuchukua fursa hii kukukaribisha sana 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 kwenye Swahili Connect. Jina langu ni Judith Isack. Tafadhali usisahau kulike, kushare, kusubscribe kama bado hujajoin kuwa mwanafamilia. So kwenye mada yetu ya leo ni exclusive kidogo kwa sababu tunaenda kugusia a place au a point, tunaenda kutouch a points ambazo kila mtu lazima anaziishi, kila mtu lazima anapitia. So kama una changamoto yoyote ya mahusiano au hauna, au unaishi kuwa katika mahusiano ambayo ni bora, au ulitoka katika mahusiano ambayo hayakuwa mazuri, au pengine wewe ulikuwa sehemu ya changamoto au mtu mwingine alikuwa sehemu, yani everything kuhusu mahusiano ni topic kubwa, lakini we will try our best kucover every aspect ambayo kulingana na muda, kulingana na everything ambacho tunacho, we will try to provide for you the best thing for you. So karibu tena Swahili Connect. Let's go. So habari tena kwa mara nyingine.
Salama kabisa za kwako.
Nzuri, karibu sana, na napenda nikushukuru tena kwa sababu umepitia mikiki mikiki mingi mpaka ambayo imesababishwa na on our side au on my side kwamba kwenye kukua cancel, ratiba kukua cancelled last minute, communication ambayo haijakuwa vizuri, lakini hivyo vyote, apart from hivyo vyote umeweza kufika na umefanikisha hili leo. So nashukuru sana na nina appreciate sana hiyo.
Asante sana. Nashukuru pia kwa kuniamini. Unajua kuna watu wengi ambao wanaweza kufanya. Kwa hiyo nashukuru sana.
Haina shida kabisa. So mimi naomba ujitambulishe kwa sababu hii mada I'm sure everyone anatamani ajue, asikie, ajifunze, ajue okay, kuna nini kinaendelea kwenye hii side nyingine ya mahusiano. So naomba ujitambulishe kwa niaba ya asiyekufahamu akakufahamu, anayekufahamu akakufahamu zaidi.
Asante. Mimi ninaitwa Jacob Kilimba, lakini jina ambalo nalitumia sana kwa kazi natumia jina la Jay Counsellor. Jay Counsellor ndo jina ambalo nalitumia kwenye kazi, hata kwenye huko mitandao natumia Jay Counsellor, na hiyo Counsellor hapo ndo inatambulisha sasa mimi kwenye taaluma yangu mimi ni mtu wa mambo ya saikolojia na ushauri. Sana sana watu wanafikiri mimi ni naongelea tu mahusiano kwa sababu ni kitu ambacho nakiongelea sana. Kwa hiyo wengi wanasema mshauri wa mambo ya mahusiano. Kwa hiyo na mimi nimeipokea kwa sababu ni eneo ambalo napenda kulizungumzia na nakutana na issue nyingi ambazo zinatoka kwenye hilo eneo. Kwa hiyo Jacob Jay Counsellor, una saikolojia, mahusiano. Ukitaja hivyo vitu basi umenitaja. Yeah.
Sawa. Na nilianza kwa kutaja moja ya quote ambayo niliiona actually kwenye status yako ambayo ilikuwa inasema maisha lazima yaendelee, watu wanapata ajali lakini hatutaacha kusafiri. Watu wanafeli ila hatutaacha kupambana. Ndoa zinavunjika ila hatutaogopa mahusiano. Usaliti unatokea ila hatuogopi kuwa na upendo. Na alafu kamalizia positive mind, Jay Counsellor. Nimependa sana hii quote, ndio maana nilichukua na kuhifadhi kwa sababu naona ni kama inaelezea kwamba ndio kuna vitu vingi vina happen katika mahusiano, kuna vitu vingi sana sana vya kuvunja moyo, lakini haimaanishi kwamba hakuna Vya kutia moyo ambavyo pia vinatokea.
Yeah.
Sasa kuna, kabla hatujaenda huko ndani zaidi kwenye mahusiano, kuna uhusiano gani kati ya kuwa mshauri wa mahusiano, yani like kazi unayofanya na saikolojia? Yeah.
Yeah, okay.
Yani
Yaani kuna uhusiano gani kati ya mahusiano yenyewe na saikolojia?
na hii saikolojia, na why saikolojia ni muhimu?
Okay. Tunapozungumzia saikolojia, unajua tunatoka kwenye ile dhana ya kama taaluma tu.
Mm. Mm.
Tunazungumzia ni maisha ya kila siku ambayo yanaendelea.
Mm.
Yaani kwa mtu anayesoma saikolojia anasoma kila kitu kinachoendelea kwenye maisha kiasi kwamba yeye ndo ataamua achague azungumzie kipi.
Mm.
Maanake anaweza akazungumzia malezi, anaweza akazungumzia afya ya mwili ya kawaida, anaweza akazungumzia familia, anaweza akazungumzia career.
Mm.
Kwa hiyo hapa mahusiano ni kipengele kimojawapo ambacho kwenye upande wa saikolojia tunajifunza namna akili inavyofanya kazi, namna mwili unavyofanya kazi, namna tabia zinavyotengenezwa, lakini pia namna ya kuhusiana na watu wengine, social aspect.
Mm.
Kwa hiyo hiyo sasa ndo inagusa eneo la mahusiano kwamba mahusiano yanaanza kujengwa wapi, kwa nini iko hivyo, kwa nini watu wanahusiana, kwa nini wengine wanashindwa kuhusiana vizuri, nini kinaendelea.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni kipengele kimojawapo kilichopo kwenye upande wa saikolojia.
Saikolojia.
Naam.
Na je, kwa nini ni muhimu watu yaani nataka kujua kwa nini ni muhimu, kwa nini ni muhimu kutumia saikolojia kuweza kufanya vitu vingine. Kwa mfano mtu anaweza kusema kwamba hivi vitu vilikuwepo, watu walikuwa wanaishi muda mrefu, nadhani muda mrefu sana, maisha yalikuwa yanaendelea, watu walikuwa na familia, maisha.
Mm, mm, mm.
Kwa nini ni muhimu? Kwa nini saikolojia ni muhimu? Au kwa nini mtu anaweza kusema kwamba kwa nini natakiwa nijifunze hivi vitu?
Yeah.
Kwa nini nisifanye tu kulingana na ambavyo mimi nishazaliwa naweza kufanya hivi vitu?
Mm. Yeah.
Kwa nini natakiwa nijifunze?
Yeah, yaani kwa nini saikolojia?
Kwa nini saikolojia? You know, yeah.
Yeah, okay. Hicho ndio kinachosumbua sana pia kwa sababu miaka kadhaa iliyopita ukifuatilia watu walikuwa na, kwa mfano kwenye eneo la ndoa, mwanaume akishakamilisha mambo ya pesa na nini, anaenda kutafuta mke, anamweka ndani, anazaa watoto, anakaa nyumbani, mwanaume anaenda kupambana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sasa hivi unakutana na watu ambao mtu kasoma mpaka degree, masters, PhD, mwanamke kwao hatutegemei umlete aje akae tu ndani aje azae watoto, amekaa tu pale.
Mm. Mm.
Manake sasa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye mahusiano kwa watu kudhani kwamba ni kitu automatic, yaani kitu ambacho kipo unaweza ukaingia tu hivi hivi.
Mm.
No, watu wameshafanya tafiti ya kwamba nini kinafanikisha mahusiano, nini kinafelisha mahusiano, na ukienda kwenye mengi yaliyofeli unakuta hivyo vitu vipo.
Mm.
Sasa ni sawa na pesa, unaweza kuwa unajua pesa unaijua vizuri, lakini huwezi tu kufanya biashara ukafika kwenye level kubwa ya biashara bila kupata elimu ya fedha.
Mm. Mm.
Ukajua watu wanatengenezaje mtaji, watu wanatengenezaje faida, hapa hii biashara inalipa au hailipi, napolipa ni channel wapi, namna ya kuajiri watu, namna bora ya kuajiri watu.
Mm. Mm.
Kuna watu na biashara haihitaji watu wengi sana, inahitaji watu wachache, ila watu smart labda kitu.
Mm. Mm.
Kwa usipojua unaweza ukawafanya, wanasema mali bila daftari ila kupotea bila habari.
Hupotea bila habari.
Kwa hiyo hata mahusiano pia kama una maarifa nayo, kuna vitu vya kawaida kabisa ambavyo vinaendelea kwenye mahusiano, lakini kama ufahamu ni kitu gani, maana yake vinaweza vikakuletea shida.
Mm. Mm.
Sasa ndio maana kuna watu wanasema, kwani mtu si afya yako unaijua?
Mm.
Unaamka asubuhi unaenda wapi, unakula nini na nini, kwani unaenda hospitali? Maana kuna mtu amestudy kuhusu afya, kuna mtu ameenda ndani anajua kichwa kinapouma sio ugonjwa, anasema hiyo ni dalili kwamba kuna kitu tu hakipo sawa.
Yeah. Yeah. Kingine. Mm.
Kwa anakuelewesha usipendelee kunywa Panadol. Kwa nini?
Mm.
Itakusababisha kitu ulichotakiwa kufeel usifeel. Kwa hata huku kwenye mahusiano watu wanakaa darasani. Imagine mtu mmoja alikuwa anasema hivi, nawezaje kwenda kwa mwanasaikolojia? Hivi ananiambia nini mpaka yani tunakaa tunaongea nini?
Yeah. Yeah.
Nikamwambia sasa, wewe unafikiri kwamba miaka 3 chuo, yani mtu alikuwa anafanya nini kama hana cha kukwambia? Yani alikaa 3 years chuo, hamna kitu kabisa alichokuwa anafanya. Maanake kuna kitu cha ziada sana tena sana tu, na wanaokuja watu wengi wana testify kwamba natamani ningekuja kabla hayajanifikisha huku, lakini anakuja kwenye point of no return.
Mm. Mm.
Yani mtu akishafikia mahali kaachana na ndoa, kila anachojaribu kimeshindikana, mahusiano anaanzisha anakufa anakufa, ndo baadaye huko kashakata tamaa, ndo anakuja.
Wakati huo hapo katikati kashaharibu vitu vingi.
Mm.
While angekuja mapema angepata misingi ambayo akiifuata inaweza ikamsaidia.
Mm.
Kwa saikolojia ina knowledge ya ziada ambayo imefanyiwa utafiti, na watu hawaongei tu, wanaongea vitu ambavyo vimefanyiwa tafiti na vya kitaalamu ambavyo vikiongeleka na mtu akivifuata vinafanya kazi vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Na sawa, nimeelewa kwamba ni kama yani ni kama msaada wa kisaikolojia, ushauri, ni kama kitu au tuseme psychology, ni kitu ambacho mtu anatakiwa akipate, sio mpaka afikwe na tatizo, si ndio?
Yes, yeah.
Kwa maana hiyo kusema kwamba msaada wa kisaikolojia haumhitaji mtu tu ambaye ana matatizo.
Yeah, of course. Kwa sababu wenzetu kule kila familia ina mwanasaikolojia wao.
Ni kweli. Kila familia eh.
Ukifiwa unatakiwa uende kwa mwanasaikolojia. Kwa nini?
Mm.
Kuna maswali inabidi akuulize ili kuangalia yule mtu aliyeondoka, kuna madhara gani umepata kutokana na ule msiba.
Mm.
Ukibreak kwenye relationship inabidi uende kwa psychologist.
Mm.
Kuna maswali anakuuliza kuangalia kama yule mtu aliyeondoka kuna madhara ameacha kwako, kwa sababu kuna watu wanatumikia adhabu za watu wengine.
Mm.
Yaani kuna mtu mwingine alimkosea mtu, labda hakuwa mwaminifu kwenye mahusiano, baadaye waka break.
Mm.
Baada ya kubreak, yule mtu aliyeachwa manake anajikuta ana wasiwasi, suspicious sana, haamini mtu, au ana tabia ambavyo too much love ni ile anaonyesha kama amesaidiwa kupendwa.
Mm. Mm.
Kwa nini? Ni madhara yaliyotokana na mahusiano yaliyopita.
Mm.
Na watu wengi wanaishi kwenye haya. Sasa utayajuaje?
Mm.
Manake ndio hicho kina lazimu sasa wakati mwingine uwe na communication. Kuna watu wanakuja hana tatizo, anakwambia tu nataka nikuhadisie maisha yangu ya miezi 3 au 6, uniambie labda kwenye eneo fulani niongeze nini, kwenye kitu fulani niweke kitu gani kingine.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo saikolojia, je, ni mpaka mtu afikwe na tatizo anahitaji mwanasaikolojia au kama hivyo ulivyosema kwamba je, yani kwenda kumwona mwanasaikolojia ni sehemu ambayo unaenda kupata utatuzi wa matatizo yako?
Hapana, sio hivyo tu.
Mm.
Saikolojia kazi yake nyingine ni kukuonyesha mbele nini kinakuja.
Aha.
Yaani ukamwelezea maisha fulani, anakwambia hapo kabla haijatokea fanya 1 2 3, au ili utengeneze furaha kuwa hivi na hivi na hivi.
Mm.
Wanasema hivi unatengenezaje furaha binafsi? Kuna vitu ambavyo kielekezo na vitengeneza. Kwa hiyo huhitaji kuwa na tatizo.
Mm.
Unakwenda wewe mwambie, yeye anajua. Sisi tunajua kwamba mtu anapokuja kusalimia, mkiongea, mkipiga story, kuna maswali ambayo anaweza kaa na kuuliza, labda how is your sleeping routine yako ikoje?
Mm.
Kuna watu baadhi ya changamoto zinaanzia huko, kabla anafanya nini kabla ya kulala, anapoamka ni vitu gani vya kwanza anavifanya.
Mm.
Kwa hiyo kuna makosa anaweza kuwa anafanya kwa maisha ambayo baadaye anaweza akamletea madhara. Kwa hiyo akifika pale, hata kama hana tatizo, lazima kuna kitu anaweza kaambiwa kikamsaidia.
Mm. Mm.
Sasa unakwenda kwa daktari ambaye hausikii kuumwa, lakini unahitaji tu kupata ushauri, labda akwambie, labda akuulize maji unakunywa vipi, unaenda vipi kwenye kukaa kwenye jua, una connect vipi na mazingira hivyo.
Mm. Mm.
Akiona kuna kitu anakushauri kwamba ongeza 1 2 3.
Mm. Au punguza hichi na hichi.
Yes.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo hauhitaji tatizo ili uende kwa mwanasaikolojia.
Hauhitaji tatizo ili uende kwa mwanasaikolojia, na mtu yoyote anaweza kwenda
Yeah. Ila unaweza ukaenda ili kuzuia baadhi ya matatizo.
kuzuia baadhi ya matatizo.
Yeah.
Sasa naomba tuende kwenye mahusiano.
Sawa.
Mahusiano sahihi ni yapi? Mahusiano sahihi, mahusiano ya kimapenzi ambayo unasema mtu anaweza kusema okay, sasa mahusiano sahihi ni yapi au yanatakiwa yaweje?
Dhana ya mahusiano unajua ni pana, lakini mimi huwa napenda kuizungumzia kwenye hivi.
Mm.
Kwa mfano, si unaona mikono yangu
Vidole vitano. Mm.
hii, huu ni mkono wa kulia, huu ni wa kushoto. Ukiweka hivi, ukiweka hivi, nashika kitu kinashikika.
Mm.
Kama kazi inaenda.
Mm.
Shika hivi kitu unakibeba vizuri.
Mm.
Haya ndio mahusiano sahihi. Kwamba ukicombine huyu na huyu wakiishi, kuna kitu kinatengenezwa. Kuna maisha yanaendelea.
Mhm. Mm.
Kuna kitu kinaongezeka.
Mm.
Maanake hata kama una uwezo gani, kuishi peke yako lazima kuna kitu kina miss.
Mm.
Kila kitu kina sababu yake.
Mm.
Unapoona mwanaume ana sauti hii kama hii bass, alafu wewe una sauti smooth, kuna sababu.
Yeah.
Unapoona ngozi yetu iko ni ngumu ngumu kidogo ya kwenye line, muscles vile vile. Watu sijajua kama wanajiuliza hivi vitu, kwa nini tuko tofauti hivi?
Mm.
Manake kama physically kuna utofauti huu, ndani lazima tunahitajiana.
Mm.
Na sasa sio kila mtu anamhitaji kila mtu. Yaani hauhitaji mtu yoyote, na wala sio kwamba hauhitaji mtu. Unahitaji mtu lakini sio yoyote.
Lakini sio yoyote.
Yeah, manake usahihi ni kwamba unapomleta mtu kwenye maisha yako, nini kinakamilika?
Ah. Mm.
Kabla hujaongeza mtu kwenye maisha yako, hakikisha unajua nini unataka.
Mm.
Ili anapokuja unajua kabisa anakuja kukaa hapa. Na hiyo ndio inashauriwa sasa, uwe na image ya mtu unayemtaka. Sio sura, sio muonekano tu. Uwe na image kind of the person you want in your life, kwa sababu huwezi kuleta mtu while hujui.
Mm.
Yaani hata ukienda kukopa au kuenda kuomba hela mahali, anakuuliza labda ulikuwa unahitaji shilingi ngapi, kwa ajili ya nini?
Mm. Mm.
Ukipewa hela fulani utaifanyia nini?
Mm.
Wakigundua vitu unavyovisema haviendani na ile pesa, they don't give you. Kwa hata mahusiano, kabla hujamleta mtu kwenye maisha yako, hakikisha unajua gap iliyoko kwenye maisha yako, unapelea wapi?
Mm.
Yaani wewe ni mbaya kwenye nini? I'm good on this and this, lakini kuna vitu siko vizuri.
Mm.
Na maono ya kufanya biashara kubwa, lakini mimi sio mtunzaji mzuri wa fedha, sio mzuri kwenye kuongea na watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unahitaji mtu ambaye yuko sharp kwenye haya mambo, yuko sharp kwenye kujua soko limekaaje, yuko sharp.
Mm. Mm.
So wewe mzembe mzembe wewe labda ni, lakini unapenda kitu fulani, lakini unahitaji mtu ambaye
Mm.
anakupush like wewe, huu ni muda wa kuamka. Unaangalia movie muda mrefu, anakuambia no, don't do this, kwa sababu ya kile unachotaka kufanya, fanya hivi. Kwa hiyo mkikaa pale kuna kitu kinaenda.
Mm.
Na juzi nilikuwa mahali nikamwambia watu kwenye maisha unahitaji uwe na mtu unayemwogopa. Yaani sana sana kwenye mahusiano.
Unayemwogopa. Mm.
Hakikisha unamwogopa mtu wako kiasi kwamba ningekuwa tu naishi kiholela, lakini kwa sababu ya huyu inabidi nitulie. Yaani wewe una mtu unamhofia kuvaa, namna unavyokula, unavyotunza mwili wako, namna unavyotumia pesa zako.
Mm.
Kuna mtu unamhofia kwamba nikifanya hivi nitamkwaza fulani.
Nikiharibu hichi.
Ni nzuri sana, inakupa discipline ya maisha, kwa sababu hatuna uwezo wa kujiongoza sana, nahitaji mtu mwingine.
Mm. Mm.
Ndio maana ya mahusiano.
Mm.
Ya, sasa watu wengi wanaangalia mnyonge, yani anaweza kumtawala nani, anaweza kumuendesha nani, na anabaki hapo, lakini haikusaidii.
Yeah. Mm.
Nahitaji mtu at least ambaye ni tishio, yani anakuogopesha, unaogopa hata kumpoteza wakati mwingine.
Haisaidii. Mm.
Ya.
Na ikitokea labda watu ni wote wanafanana.
Ukiwa na miguu yote ya kushoto hautatembea vizuri.
Mm. Kweli. Mfano ikitokea wote wana weakness sawa, labda let's say mfano kuamka asubuhi, wote hawawezi kuamka asubuhi. Hiyo ina je, that ina determine kwamba hawa watu ni wanafaa kuwa sehemu moja ama hawafai?
Wanasema lengo la relationship ni ku accomplish, yani compliment, kwamba nikikaa tuna fit.
Mm. Mm.
Manake let my weakness be your strength, let your strength be my weakness.
Ah.
That is how relationship is.
Oho.
Yani udhaifu wako wewe uwe strength za mwenzako, yani yeye yuko bora kwenye ambacho wewe uko dhaifu.
Mm.
Manake mkijikuta wote mko hivi, yani ni sawa na kuwa na miguu yote ya kushoto au mikono yote ya kushoto, haifanyi kazi vizuri.
Haifanyi kazi. Mm.
Kwa hiyo tunahitajiana kwa sababu ya zile tofauti zetu.
Mm.
Tofauti tunavyotofautiana ndicho kinachofanya tuhitajiane, wala sio kufanana.
Mm.
Kufanana
Mm.
nafuatilia pia mambo ya spiritual. Kuna watu wanasema wa kufanana naye, lakini the way it is written pale sio kufanana similarity, wala sio same.
Mm. Mm. Mm.
Wanamaanisha wanao fit, wanaoweza ku yes, sio kufanana kwamba
Ah. Yeah, like nyeupe na nyeupe, nyeusi na nyeusi, no.
no, ukimix kidogo color, ukipiga black and white
Pata kijivu fulani pale.
inanyoka, yes.
Yeah. So majukumu ya, kwa sababu mahusiano yanamhitaji mwanamke na mwanaume, si ndio? Majukumu ya mwanamke katika mahusiano ni yapi? Na majukumu ya mwanaume katika mahusiano ni yapi?
Tunapozungumzia majukumu tunazungumzia level.
Mhm.
Mahusiano yana hatua.
Mm.
Mwanzo wa mahusiano ile kwamba tumekutana, tunafahamiana.
Mm.
Lengo kubwa la mahusiano ile yanayoanzishwa mwanzoni ni kuangalia kile ambacho ulikidhani kipo kwa mwenzako kama kipo kweli, kwa sababu hakuna dedication yoyote ambayo inatakiwa kuwepo pale mwanzo.
Mm. Mm.
Ni kwamba wote mnapatana kwamba mimi na direction yangu hii na ya kwangu ni hii, hem, tukae kwenye level hii ya friendship, mahusiano lakini ya urafiki yanayolenga baadaye kwenda kwenye uchumba, baadaye kwenda kwenye ndoa.
Mm.
Sasa kwenye ile level ya urafiki, kila mtu anatakiwa focus kwenye kumwangalia mwenzake namna alivyo, while anaangalia uwezo wake wa kucope kadiri anavyomfahamu mwenzake, na akiona kuna kitu hakipo sawa anazungumza kwamba hiki mbona kimekaa hivi.
Mm.
Simple kabisa yani.
Mm.
Yaani hamna yale majukumu ambayo yanaendelea sasa hivi kwamba asiponitunza sijui nini nini, na wewe hamna mtu awajibiki kukutunza.
Mm. Yeah. Mm.
Mahusiano kwenye provision, kwenye level ya mahusiano haya ya huku sio wajibu, ni mazoezi ambayo mtu anayafanya kuwa baba mzuri, kuwa mume, kuja kuwa provider mzuri, na wewe unaweza kumuona hapo pia, lakini hawajibiki.
Mm. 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 Yaani ni kama unamaanisha kwamba mfano kama ni mimi kwamba mtu hadeserve si deserve kuwajibikiwa.
Yes, manake huyo sio, yani unapokuwa hamjaingia kwenye contract ya ndoa, manake huyo sio mume wako.
Okay. Mm. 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 Mm.
Japo watu tunaitana wife, hubby, lakini it's not, sio mume wako.
Yeah. Mm.
Ndio maana breakups zinapotokea watu wanaumia sana, kwa sababu investment wanaifanya haikutakiwa kufanyika.
Yeah. Ndio maana maumivu yanakuwa makubwa.
Yeah, kwa sababu ukienda field, kuwa field.
Usifanye kama ndo umeajiriwa.
Maanake ukiwa field, kuwa field, usiingie anze kusaini mikataba ya kwenye kampuni za watu while uko field.
Mm.
Kwa mahusiano inabidi watu wakiheshimu level za mahusiano yatakuwa ni kitu kizuri sana. Hata kuachana hakutakuwa na hizi kelele unazoziona, kwa sababu watu wana over invest, yaani wanawekeza kupitiliza emotional, even love.
Mm. Mm. Mm.
Love ya mahusiano na ya ndoa vinatakiwa vitofautiane.
Mhm.
Unawezaje kumpenda mtu ambaye sio mke wako kama mke wako?
Okay.
Unawezaje kumpenda mtu ambaye sio mume wako? Manake unajidanganya.
Mm.
Yeye bado anakutazama, bado hajafanya maamuzi.
Mm.
Akigundua kwenye vitu anavyovihitaji 80% havipo, viko 20%, kwa nini aendelee kuwepo kwenye mahusiano?
Mm.
Manake anaruhusiwa kuondoka, wala hamna tatizo. Sasa kwa nini kuna shida sana hapo? Kwa sababu watu wanaruka hatua. Umeingia kwenye mahusiano juzi, umeshawekeza kila kitu, umeshampa mtu majukumu yote, anakutunza na unawajibika kama mke.
Mm.
Yaani ni watu wanaruka tu hatua.
Mm.
Kwa wajibu wa kwanza, kila mtu kuhakikisha ana vitu ambavyo anataka kuvifahamu kwa mwenzake.
Mm.
Halafu tuanze kuona criteria za mume, criteria za mke huku.
Mm.
Na hivi vitu vinaangaliwa wapi? Unajua watu wengi wana confuse kwenye hivi vitu. Kwa mfano, thamani ya mwanamke ipo wapi kwenye mahusiano?
Yeah. Mm.
Thamani ya mwanaume iko wapi kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano.
Sasa thamani ya mwanaume kwenye mahusiano inaonekana sana kwenye uwezo wake wa kutengeneza vitu, wa kuona mbali, wa kutengeneza fedha ya kwake mwenyewe, hata haihusiani na huyo mwanamke, lakini bado ina bring value kwenye relationship, kwa sababu you see the father of the house, unamuona kiongozi,
Mm. Mm. Mm.
uwezo wa kuongoza, uwezo wa kuona, uwezo wa kulead ile relationship. Alafu thamani ya mwanamke inakuja kwenye how, namna ya inapotokea ugomvi, kuplan kwa ajili ya kusolve, kwa ajili ya kuneutralize, kwa ajili ya kufanya mambo yaende.
Mm. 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 Mm.
Unashauri nini? Mtu unapomwona mwenzako alisema nataka kuwa mfanyabiashara, lakini tabia zake hazifanani kabisa na mfanyabiashara.
Mm.
How to Kwa maana nyingine, mwanaume huwa anatengenezewa thamani kwenye vitu anavyovitengeneza.
Mm.
Mwanamke anatengenezewa thamani kwenye yeye alivyo, sio vitu alivyovifanya au kuvitengeneza.
Mm.
Character yake, yani thamani kubwa ya mwanamke iko kwenye character.
Mm.
It is whether you have money, you have everything, lakini character ikiwa mbovu, umeharibu kila kitu.
Mm. Naomba nikuulize, samahani kwa kukatisha. Je, ni kwamba ni sahihi kwamba thamani ya mwanaume inatakiwa ibased kwenye vitu na sio nafsi yake au like character yake, like okay, sijui niulizaje hili kwamba is it right mtu ampende mtu because ana hichi na hichi na hichi na kushindwa kumpenda mtu like mtu kama mtu?
Sio yani material, yani tunazungumzia uwezo wa kutengeneza future uwe kwa mwanaume awe nao, yani sio tu amount, ability to do it, kwa sababu pia watu ukifocus kwenye hiyo tu itakuja kuleta shida.
Mm. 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 Ability, yeah. Mm.
Wengine hawawezi kumanage hata milioni 10, akipata tabia inabadilika.
Mm.
Kwa hivyo vitu vinaangaliwa mapema. Na vinaangaliwaje? Mtu kuwa na vision, mwanaume kuwa na vision, anaona wapi, anafikiri kwa upana gani, ana uwezo wa, anafikiri hata kama haimiliki hiyo pesa, akili yake ina uwezo wa ku manage pesa kiasi gani, ana uwezo wa kutengeneza vitu gani.
Mm. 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 Mm.
Manake character ya mwanaume ni tofauti kidogo na ya mwanamke.
Mm.
Mwanaume inaangaliwa kwenye uwezo wake wa kutengeneza hivyo vitu. Sasa hivi ambavyo tayari vimeshatengenezwa vinatumika kama mfano kwamba kama ameweza kutengeneza hii na hii, ana ability hii.
Mm. Mm.
Kwa sababu wakati mwingine tunapozungumzia sasa, kuna vipengele vya mwanaume.
Mm.
Unamuona baba watoto, ule ulezi anao.
Mm.
Unamuona mume, do you see the leader of the house?
Mm.
Unamuona kiongozi wa nyumba, unamuona mtu ambaye anaongoza kwenye issue ya utafutaji wa fedha.
Mm.
Sio tu kuwa naye, ila yeye character yake inaangaliwa kwenye ability ya kufanya kitu, lakini mwanamke sana sana kwenye namna ya how to.
Mm. Mm.
Na wengine wanawatega kabisa kwamba mnaenda mnatoka out, yeah, na spend tu, ana enjoy mnavyo spend, lakini the more you do that, mwanaume anakucut, anakupunguza kwenye maisha yake. Why? Sababu haoni msaidizi, haoni helper, anaona consumer fulani tu ambaye anafanya distraction kule.
Yeah, ana spend.
Yeah. Kwa hiyo hivi vitu vikianza kuangaliwa mapema kwenye mahusiano, hautaona pilika pilika hizi zinazoendelea, sababu watu watakuwa relaxed, watu watakuwa wanaelewa what is going on, even how to start a relationship, how someone gets you.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, nakupenda, then what?
Mm. Then what?
You don't start a relationship by nakupenda.
Oh.
You start by unahitaji nini kwenye maisha yako? What do you see to me? Nakuja kuongeza nini kwenye maisha yako?
Mm.
Unafikiri wapi una gap ambayo mimi nikikaa naweza kwenda? How much do you know me kiasi kwamba unaona nikikaa kwenye maisha yako ninaweza kubring hicho unachosema?
Mm.
Sababu anasema tu, unajua mimi nimekuona ulivyo. Yaani wanasemaga wewe ni wa tofauti sana.
Yeah.
Sasa unakuta hiyo tofauti inayosemewa hata wewe mwenyewe hujui ni tofauti gani anaisemea au hata ajiulize. Ukishamwambia wewe ni wa tofauti sana, basi anasema ananiambiaga mimi wa tofauti, lakini akuta hiyo tofauti hata yeye haijui ni tofauti gani.
Hata wewe mwenyewe unayeambia hujui ni tofauti ipi, ila unajua tu kwamba mimi ni wa tofauti.
Yeah, hujui tofauti ipi unayo. Kwa hiyo you must know it. Lazima ujue ili ujue kweli unapoingia kwenye maisha ya hayo mtu itakuwa ni ngumu kiasi gani huyu mtu kukupoteza.
Wow. Yeah. Mm.
Maanake urahisi wa kukupoteza au kukukeep unaanzia namna alivyokupata.
Mm. Mm.
The way you got something inaonyesha kabisa kwamba utakitunzaje, utakilindaje.
Mm. So, okay. Oh, is it good kwamba hii ni mara nyingi ipo kwa wanawake kwamba Mwanaume anapomhitaji mwanamke ni kwamba vile sijui niseme wanasema ni ile ana play hard to get, kwamba haunipati kirahisi. So is that what you are saying, kwamba ni sahihi kwamba inabidi mwanamke akaze sana ili huyu mwanaume aone kwamba nilifight sana kwa ajili ya hichi kitu, kwamba inabidi nikitunze?
Okay. Sasa sio kukaza tu, yani umekaza hauna point ambazo umesimamia. Manake mtu kama hajamiti kujibu maswali ulionayo hauwezi kuingia naye kwenye mahusiano. Moja, why?
Oh, kwa.
Sio umenipendea nini? Manake I can say anything, nywele, mwonekano, naotea tu kitu chochote ambacho nakiona kinazubaa hapo mbele yangu nakitaja.
Eh.
Na kama unachosema hey, kweli anapendaga sijui nini nini. Sasa naambia the way you smile, I like that. Alafu ndio mwanze mahusiano. So the time you don't smile, the time you are sad, the time unapoteza kila kitu, inakuwaje?
Yeah.
Kwa hiyo huku huwa hiyo sio kukaza tu kama kukaza, huwa ni kwamba uwe na questions kwamba unafikiri unanihitaji kwenye nini, na hiyo inakuonyesha pia unaingia kwenye mahusiano na mtu aina gani, sababu huko mbele ni hatari sana kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hajioni hata miaka 10 anaenda wapi, hana majibu ya hivyo vitu, kwa sababu kwenye duration anayojiona mtu inaweza kukuonyesha wewe utakuwa wapi kwenye hiyo duration.
Oho. Ya, kwa sababu kama utastiki na huyo mtu, ina maana utakuwa katika ile miaka 10 ambayo hajioni mbele, ina maana kuna namna na wewe utakuwa ujioni mbele, au kama ulikuwa unajiona basi kuna namna itaanza kuleta blur, itaanza kuweka hivyo.
Na wewe utakuwa ujioni. Yes. Yes.
Kwa hiyo ile play hard to get sio kwamba unatakiwa ujiigizishe kwamba ah, mimi sitaki, no. Ni kwamba okay, narudia nione kama nimeelewa sahihi. Ni kwamba unatakiwa uwe na maswali ambayo ni lazima uyasimamie hadi upate majibu.
Yes.
Kwa hiyo utakapoyapata majibu, and then that's how unajua hapa whether una stay au una walk away.
Yeah. Yes. Yeah.
Oho, okay, sawa.
Yeah, kwa hiyo ukishatengeneza hiyo questions, na watu wengi wanasema kwamba sasa mtu nitapata mtu kweli hivyo ataniona kama niko complicated sana. Kitu chochote chenye thamani kinasumbua.
Kwamba unachagua sana.
Kitu chochote chenye thamani kinasumbua sana kukipata. Kwa hiyo unapata vitu kama unaokota mitumba huko, unaweza kaa ukienda kwenye kule Karume kuokota mitumba kawaida. Namsikiza Mauki anasema kama unaona mtu anakuchukua kama anachukua nguo za kuinama kule kwenye mitumba, then that's your price. Kwa hiyo usiogope kulinda thamani yako kwa sababu ya kumpoteza mtu au kukosa mtu. Watu wa thamani yako watakuja ukiisimamia. Kwa hiyo mtu anayeogopa thamani yako haimfai.
Yeah.
Yaani kuna wakati ulinde standards zako kiasi kwamba anayeziweza atakuja.
Yeah. Na mtu anaye ziogopa.
Yeah, hawezi. Na hata ukimpa hiyo nafasi ataitumia vibaya, kwa sababu moja ya kitu ambacho wanaume wanafanya pia ni akigundua you are smart na una thamani fulani, anaichukua na kushusha kwanza kwenye level ambayo yeye anaweza kuku handle.
Haya.
Kwa ulikuwa ni mtu mpambanaji, unafanya kazi zako, anakuachisha, anakuulia network zako zote, watu ambao umewatengeneza kwa miaka, anawatoa wote kwenye maisha yako. Unabaki sasa unamwombaga tu vocha imeisha, sijui nini, hapo anaridhika. Lakini yupo ambaye angeweza kukubeba wewe kwenye standard hiyo na mkaenda. Ni watu tu wana give up mapema ku lower their standards kwa ajili ya kumpata mtu ambaye hawezani na hizo standards.
Aha, kwa hiyo anakuwa ana lower standard zake ili apate chochote ambacho kitakuwa available kwake.
Yes.
Okay.
Yeah.
Okay. Sasa kwenye okay, tumeongelea level ile ya kwanza. Unaona sifa hizi labda ulizozitaja mwanamke ndo awe nazo au mwanaume husika awe nazo. So as hizo stages na levels zinavyozidi kupanda juu, ni vitu gani vingine ambavyo vinakuwa vinahitajika? Let's say kwenye ndoa. Ni yupi anatakiwa kuwa na jukumu gani na nani anatakiwa kuwa na jukumu gani?
Kwenye ndoa.
Ehe.
Sasa manake tukishatoka huku kwenye level ya urafiki, kufahamiana, mpaka mnafika huko, mtakuwa mmekuwa marafiki wazuri sana.
Na psychologically mwanaume anapenda rafiki kuliko mtu mwingine yoyote.
Mhm.
Yaani anaweza kufanya kitu, yaani hata furaha yake inazalishwa zaidi na rafiki kuliko watu wengine. Kwa hiyo make sure kwa mwanamke mpaka mnaingia kwenye ndoa umekuwa rafiki wa mume wako.
Mm. Mm.
Alafu mwanamke anapenda mpenzi. Mpenzi inatoka kwenye neno mapenzi, manake caring, love.
Mm.
Manake mwanaume mpaka anaingia kwenye ndoa hakikisha amekuwa lover wa mke wake, alafu mwanamke amekuwa friend wa mume wake.
Friend.
Hapo tunatengeneza bond nzuri sana ambayo kuja ku break ni ngumu. Manake zile bond mnazozitengeneza kuanzia kwenye vision, mmeshakaa, mmekaa kwenye vision, mmediscuss, mmeona inakaa, mnaziweka pamoja.
Mm.
Mnaenda kwenye zile ile emotional bond kwamba mwanamke anakuwa labda kama nilivyosema a friend, anavyoongea, anatengeneza furaha na nini, alafu mwanaume anakuwa lover, na hiyo ndo inazaa kitu kinaitwa submission na ile love.
Mm. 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 Mm.
Manake kuanzia hapo mwanamke atakuwa mnyenyekevu kwa mume wake, alafu mwanaume atatengeneza upendo kwa mke wake, na hivi vitu vinaenda pamoja.
Mm. Kwa mke wake. Mm.
Kila mtu akitegea amekaa anasubiri, kama mwanamke anasubiri apendwe, mwanaume amekaa anasubiri aheshimiwe.
Mm.
Unaweza kujikuta mnategeana kiasi kwamba vile vitu havikutani, lakini mmoja anaweza kusacrifice.
Mm.
Na wanasema kwamba yoyote atakayeanzisha mwenzake lazima atafuata. Manake mwanaume akitengeneza care kwa mwanamke, mwanamke response yake kubwa ni kuwa submissive, kuwa mnyenyekevu, kumheshimu yule mtu.
Mm. Mm.
Au mwanamke akianzisha hiyo submission akawa mnyenyekevu, yeye anaenda kumarinate ile ego ya mwanaume.
Mm.
Manake mwanaume lazima ana care mtu ambaye yuko submissive kwake. Sasa imagine kila mtu ana function kwenye jukumu lake.
Mm.
Huyu yuko submissive, huyu ana care.
Mm.
Manake mtatengeneza bondi ambayo ni kubwa sana.
Mm.
Na zipo hizi bondi, ni kwamba mahusiano mazuri hayazungumzwi. Yaani nyie mkiwa mnaishi vizuri, ndoa yenu inaenda vizuri, wala hata nyie, na hii ni tatizo pia kwa sababu even people wale ambao wanaishi vizuri kwenye ndoa, they don't testify.
Yeah, story mbaya ndo zinasambaa sana. Mm.
They don't go to interviews ili watu waamini ndoa nzuri zipo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia ni changamoto ambayo tunayo.
Mm.
Ugomvi ugomvi, pilika pilika hizi zikitokea ndo watu wanaitwa kwenye interview, kwenye nini, na vitu vina trend na nini.
Yeah, pale ambapo watu wana split kuliko watu wanavyoamua kusettle na yeah.
Like, yeah. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafuata zile principles za ndoa na mahusiano na wanaishi vizuri sana, na sasa ni kwa sababu hawajitangazi wala hawatafutwi, maana yake ni silent silent.
Mm. Mm.
Watu wako juu juu, watu wanachanganyikiwa, sema hivi sasa mahusiano yanawezekana kweli? Yanawezekana.
Okay.
Yeah.
Ni kweli. Naomba ufafanue zaidi kuhusiana na submission katika ndoa na care katika ndoa. Mm.
Yeah, okay, submission, tuna watu wengi wa Kiswahili wanaita nini utii, lakini in fact haiko kwenye hiyo.
Mm. Mm.
Ukienda hilo neno mimi nimekutana nalo kwenye Biblia, kaanza kuchimbua kwenye Biblia za Kiingereza wanazungumzia nini.
Mm.
Anapozungumzia kwenye Biblia ya Kiswahili anasema mwanamke amtii mume wake, lakini kwenye Kiingereza anasema wives anatakiwa asubmit, awe submissive.
Mm. Mm.
Manake kutii ni kwa ajili ya watoto kwa wazazi wao. Manake fata ninachosema,
Mm.
you must obey the order, kutii.
Mm.
Lakini kusubmit manake ni how to do things, how to react, how to speak. Yaani ndio maana mmepewa sauti hiyo nyembamba laini laini, kwa sababu na ngozi yenu, muscles zenu.
Mm.
Manake you have to marinate things kunapokuwa na ugomvi, how you speak.
Mhm.
Ukipanda kwenye sauti ya juu sio ya kwako, haujapewa hiyo.
Mm.
Sauti yako imepewa kuneutralize vitu, na unaweza kabisa ukiamua.
Mm. Mm.
Manake submission iko kwenye Kuona hapa kitu hiki kifanyikeje,
Mm.
how this, kwenye how namna ya
How to, okay, kuna sehemu niliona ilikuwa inasema, sijui kama ni sehemu ndio hichi ninachokielewa hapa. Ilikuwa inasema kwamba ni kama wanawake wana namna ya kufanya things to kuwa beautiful, kwa ni video ya Kiingereza, kuwa beautiful.
Yeah.
Yani it's not about kama ulivyosema ile kwamba mtoto anasema, anaambiwa labda mtoto usiende hii, hii ni order, don't do this, do this, do that. Ila ni kwamba kuna ile aspect ya kwamba mbona naona this is not right, hili hailiendi sawa, how can I beautify this na make this good for both of us.
Yeah. Yeah. Sasa hiyo ndo ambayo inazungumziwa kwenye submission.
Submission.
Kwa maana yake mwanamke
So hiyo ndo submission, lakini sijui kama watu wengi wanachukulia submission kama ambavyo unaisema.
ndiyo tatizo lililopo, kwa sababu watu wanachukulia submission kama kutii, kama obedience, kama fata kila ninachosema fata. Sasa huwezi kuishi na mtu mwenye akili timamu ukamwambia fata kila ninachosema. Manake submission iko kwenye kwamba mwanamke kwa namna alivyo, uwezo aliopewa, kushawishi kwake ni kitu ambacho kiko ndani. Anaweza kufanya kama umesema hapo kubeautify, unaweza ukasababisha mwanaume ambaye bado hajajipata vizuri kifedha, watu wakamuona ni tajiri, wakamuona ana fedha. Unaweza kuongeza confidence ya mtu ambaye ana inferiority complex, mwanaume ambaye ana wasiwasi ndani kuhusu uwezo wake. Haya maswala sijui mara nguvu za kiume mara nini, unaweza kutengeneza mtu akawa vizuri kabisa kwa sababu ya ile ability yako. Hiyo ndo hiyo submission inapogawanyika, maeneo inakogawanyika, manake unakuwa mzuri kwenye how to do things, how to speak, how to plan for a family, how to make a family happy. Yani even calling that names, namna unapomuita baba nini sijui nini nini, sauti yako ina kazi.
Yeah.
Ndio maana maeneo mengi ya kuvutia watu sijui nini wameweka wanawake. Kwa nini? Hadi kwenye club, kwenye wapi, wahudumu sijui nini. Kuna saikolojia gani iliyoko nyuma hapo?
Okay.
What is going on? Kwa sababu kile kitu wale watu kwa nini hawafanyi nyumbani? Kile kitu kingekuwa invested nyumbani, nyumba zingekuwa bora sana.
Oh.
Kile tunachokiona kwenye club, namna wanavyokaribisha, namna wanavyofanyaje, watu wengine wanatafsiri kama utumwa. Huo sio utumwa.
Uh-uh.
Hivyo ndivyo ulivyotengenezwa, hivyo ndivyo ulivyoumbwa. Hicho ndicho advantage ulionayo ya kuleta mle ndani. Ndio maana sasa mwanaume anapewa misuli, visauti na nini. Kwa nini? Sababu anatakiwa kuhakikisha security. Yeye ni leader. Watu wakiwa ndani wa feel wako safe. Maana kuna vitu vinaonyesha what is going on. Manake mwanaume akifeli kwenye kuhakikisha the house is secured, kuna amani, watu hawaogopi. Sijui mtaa unawezi, lakini kama baba yetu yupo hapa, watu hawaogopi, hawana wasiwasi, mke hana wasiwasi, watoto. You are the leader. Inapotokea storms kwenye house, unasema nyumba tusimame, we will stand, tusiogope, tutavuka kwenye hili. Nakuta labda mke ameolewa, mawifi hawataki, mama mkwe sijui nani kaleta nini. Mwanaume akisimama vizuri, that things haviwezi kuwork. Sasa kila mtu hataki kukaa kwenye jukumu lake. Mwanamke anaona zile marination, anaona kama utumwa, na mwanaume naye hataki kukaa kwenye yale majukumu ya kuongoza ongoza, kwa sababu anaona kabisa, kwa nini wewe usiweke hela yako? Kwa nini wewe sijui usifanye nini? Kwa nini? No, kuna ile leadership.
Naomba nikuulize, samahani, nimekukatisha samahani sana. Inapotokea mwanamke ana shilingi 50, ana 50,000, mwanaume ana 50,000, nyumba ina shilingi ngapi?
50,000.
Kwa nini?
Yani how come? Kwa sababu gani?
Mm.
Unajua kuna vitu vingine sijui kama itakuwa ni challenge kiasi gani.
Mm. Eh.
Ni kwamba tunavyosema like mpe huyu mwanamke labda, si ulisema sasa hivi mtu amesoma ana degree na nini, huwezi kumwambia baki nyumbani, si ndio?
Mm, mm. Mm. Yes.
Huwezi kumwambia baki kwa sababu anatakiwa kwenda kufanya kazi.
Mm.
So kama uko na kama mwanaume anatakiwa support yule mwanamke kwenda kazini na kufanya kazi, kwa nini hatakiwi kula yale matunda yule mtu kufanya vile?
Mm. Mm, mm. Mm.
Why?
Ah, ngoja nikueleweshe sasa kwenye hilo. Ya mwanamke hata awe jasiri vipi, pesa yake inapotumika kwa ajili ya vitu vya nini pale, kuna muda tu atakuwa uncomfortable. Ndio maana kuna wakati hata kama tumepanda gari au tumeenda mahali, mwanamke kama ana hela yake anampa mume wake, ndo analipa.
Atoa.
Kama kuna kulipa ada, hata kama pesa inatoka kwenye mshahara wako, unatakiwa kama unataka ndoa yenu iwe na amani vizuri, kama baba hajapata vizuri ile pesa, take it, mpe, au ambie watoto hii baba yenu ametoa, kwa sababu
Lakini na ile pia si ndio itakuwa kwamba ile imehesabika kwamba nyumba haina shilingi 50,000 na 100,000.
ndo nataka sasa.
So why are we saying, why umesema inatakiwa iwe 50,000? Yaani kwa nini?
Mm, mm,
Yaani sijui naonaje. Naona ni kama it's like tunaforce mwanaume alazimike kuaccept mwanamke anataka kufanya kazi, si ndio?
mm,
Na anatakiwa amsupport.
yeah,
And then anavomsupport ila yale matunda yeye anatakiwa act as
mm.
if hayapo, in which sidhani kama that's fair.
Ya, ngoja nikwambie sasa hapo, yaani naturally tulivyoumbwa, mwanaume ni provider.
Yes.
It is whether mtu atakubali au hatakubali. Gap ikitokea mwanamke akawa provider of the house, hiyo ni gap. Sasa mm, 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 yes.
I'm not saying kwenye gap, I'm saying in a situation ambayo the man is a provider na ana provide na he's good. Lakini yani hivi yani sioni a point ya kusema hii hela ambayo huyu mwanamke tena anakula hela ya mwenzie, and then at the same time tunamwambia hivi hii hela katumie tu unavyotaka, like hey, yeah.
Okay. Ana ya, okay, sawa sawa. Iko hivi, wanaambiwa ishi na mwanamke kwa akili.
Akili.
Wakati mwingine, yani inavyotakiwa, ambavyo ina hiyo akili inayozungumziwa, kwa sababu ya namna mwanamke alivyotengenezwa, kuna chance ya kiipata, yani ile uwezo wa kuwa mnyenyekevu huwa unaanzaje kupungua pale ambapo kuna majukumu, yani haunyenyekei tu nothing, kama vile yani hamna kitu kilichopo, unakuwa tu mnyenyekevu tu automatic. Kuna vitu vinafanyika ambavyo vinamlazimu mwanamke kuwa mnyenyekevu. Moja, kwa mfano, ability ya mwanaume kuwa na uwezo mkubwa wa kiakili unaomsaidia pia kuishi na mwanamke. Kwa mfano, wewe ukiwa unafanya biashara, ikitokea mshauri mkuu kwenye biashara sio mme wako, then he is lost the position kwenye biashara, kwenye issue zako, yaani ni automatic. Kiroho, kama mwenye majibu yako makubwa ya kiroho sio mme wako. Ndio maana unaona malalamiko kwamba wanawake wanaheshimu wachungaji kuliko mme wake. Kwa nini? Unakiheshimu kitu kinachokuzidi.
Oh, okay.
Ehe, kwa hiyo sasa technique na wisdom inayotumika hapa, a woman is a helper, kwamba pale ambapo hata kama unaona kabisa ile gap kwamba kuna pesa inahitajika, sio jukumu kwamba wewe fanya hivi fanya. Maana hapa mimi sina, inabidi unisaidie kwenye nisaidie. It's a help not a responsibility. Sio jukumu la mwanamke, ni msaada, ni msaidizi.
So ambacho naona unajaribu kunielewesha ni kwamba mwanamke hamuheshimu mwanaume kama hampi chochote,
Mm. Mm-mm.
kwa sababu kama kutoa hela inaweza ikafanya the woman akaacha kumrespect a man, au kitendo cha mwanamke kutoa hela, let's say 50,000 yake akaiongezea kule ikawa 100,000, inamfanya huyu mwanamke anaanza kumdisrespect yule mtu mwingine.
Mm. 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 Mm.
Does that means kwamba the foundation ya hii respect yao ilikuwa kwenye hela, ilikuwa in material things?
Ah, okay, ngoja. Unapenda unafanya mambo ya imani, unamwamini Mungu.
Yeah.
Kwa nini unamwamini?
Na kwa sababu ninamjua, ninamuelewa, ninajua
Ehe. Kwa sababu unaamini ukienda kwenye ibada, unaamini ukiomba atajibu.
Na hata kama hatojibu the way nataka, lakini I know atajua.
Yeah. Lakini unajua uwezo wa kujibu anao.
Anao. Na akichoose kuto kujibu pia I understand kwamba amechoose.
Yeah, okay. Sasa we love God, we respect God, tunamheshimu kwa sababu miungu kama gods ziko nyingi sana. Kwa nini tuna choose one God? Kwa sababu tunaamini ana uwezo kuliko miungu mingine yote.
Yote.
Kwa hiyo kwa ngazi hii wanasema mwanaume ana act kama Mungu wa mke wake kwenye maeneo tofauti tofauti. Na yani mwanaume, yani mwanamke anaamini huyu bwana anatakiwa awe na majibu yangu yote, it's whether anayo au hana.
Yote. Hana.
Ndio maana kuna hekima kubwa sana inatakiwa kutumika pale ambapo mnataka kushare nini majukumu, kufanya ile kipato chenu kifanye kazi kwa pamoja. Yaani inatakiwa hekima kubwa kuliko unavyofikiri, kwa sababu moja ya chanzo cha kuharibika vitu vingi kinaanziaga pia hapa. Sio kwamba ni vibaya, ni kitu kizuri, lakini wisely. Ndio maana kuna mtu anaweza akachukua hivi, tunafungua sasa kodi za ndani sana. Kuna mtu anaweza akachukua hela yako, yani akasema, yani baba wa familia akasema, bwana, kuna biashara fulani, kuna mradi fulani unaenda hivi na hivi, investment yake iko hivi na hivi, na pesa yangu mimi inaishia labda, inahitajika labda milioni 5, lakini mimi hapa na milioni 2. Nafikiri unipe milioni 3 hiyo nifanye, alafu nitairudisha hiyo milioni 3 yako. Sawa. Then kumbe kile kilichokuwa kinaenda kufanyika kilikuwa kinahitaji milioni ngapi?
Tatu.
3. Kwa hiyo kwenye milioni 3 yake ile ile utamtengenezea kitu ambacho kitamrefund, kitamlipa yeye mwenyewe. Ni bora zaidi kuliko kumwambia kuna milioni 3 inahitajika, kuna mradi hivi na hivi na hivi. Ni bora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu yani ukifanikisha kile, yeye anakusifu. Yani usiruhusu mwanamke asifu kitu, amsifu yule mwanaume kwa kufanya kile kitu, kwamba I'm proud of my husband. Kwa nini? Ananiambia 1 2 3 na nimeweka nini, kweli imejibu.
Na ikitokea ikafa, na ikitokea biashara labda mtu ametoa hela, yani like
Eh? Mm.
ni sawa, najaribu kuelewa kwamba hivi, kwa sababu unajua situations zinaweza zikawa tofauti.
Yeah. Mm.
Unaweza kuomba hela au yani na try ku understand like why kuna, kwa sababu hao watu wamefunga ndoa, so tuachilie relationship, wamefunga ndoa, wamekuwa mwili mmoja as we believe, wanaenda kuitengeneza nyumba yao, and then still katika kuitengeneza ile nyumba yao ni kama inatengenezwa na mtu mmoja, ila huyu mwingine anatakiwa afanyiwe kwamba ajione yuko na yeye ni sehemu anaitengeneza, lakini in reality ndio kwamba kama anaambiwa kuna biashara milioni 3, yeye anaambiwa kuna milioni 5 na ili ajione kwamba ameparticipate, lakini in real sense ni kama haja participate.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Ina maana kwamba hakuna familia ambazo wameweza let's say kufanyaje, wameweza kupitia wakati mgumu pamoja, na mwanaume let's say akawa anahitaji milioni 2 ambayo haipo, na labda mwanamke akawa na milioni 2, na let's say na mwanaume akafanya biashara na biashara ikafa ikapata hasara, na still wakasimama pamoja na wakatafuta kitu kingine cha kufanya pamoja mpaka wakainuka tena.
Mm. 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 Mm.
Hiyo kitu haiwezi kuwa possible.
Inawezekana.
Lakini why hatusemi kwamba that is possible? Why tunasema kwamba why tuna ni kama we are trying to make a man apambane mwenyewe.
Yeah.
Yani ni kama sijui kama nimeona hivi. Yani ni kama anatakiwa apambane mwenyewe, ila anapopambana mwenyewe tena and still hatuwezi kucelebrate kwamba kapambana mwenyewe, still tunaileta kwamba alipambana na mwanamke tena, wakati hata huyu mwanamke wakati anapambana naye ni kama hata katika wakati anapambana alikuwa anamuonyesha huyu mwanamke kwamba yani still kuna uongo fulani lazima unapitia.
Mm. Ah, okay, basi nikueleweshe kwa lugha tu hii labda. Mwanamke ni msaidizi. Pesa yake inatakiwa kusaidia, sio kutangulia mbele.
Yeah.
Yaani hicho ndo ninachomaanisha kwamba fanya unavyofanya, Ila mwanamke ikitokea amelipa ada, amemsaidia mume wake kulipa ada. Ikitokea amelipa kodi, amemsaidia. Yani ile hata kama kwani kila msaada unarudishwa, manake hata kama hatarudishiwa, ila ihesabike amesaidia.
Na ile hela anatakiwa arudishiwe. Okay.
Yani ukitoa neno msaidizi, si mke tena.
Mm. Mm.
Yani kwenye hivi vitu, na watu wengine wanatengeneza hii freedom, ni kitu kizuri sana.
Mm. Mm.
Wewe fuatilia hata kwenye mahusiano ya kawaida, outing, sijui vitu gani, wewe mwache tu, yani mtu wako wewe mwanaume, yani wewe ndio unapanga kila kitu. Leo twende out huku, tununue hiki, leo fanya hivi.
Mm.
Yani yeye anafikiri ni uhuru, anasema sipendi kumbana bana. Lakini sometimes mwanamke anajisikia vizuri kubanwa, like hii tusiende hii, mimi na hii hatutaenda, kuna moja mbili tatu, kukatazwa kitu fulani, don't do this, hii kaa hivi.
Yeah.
Yani mwanaume kaa front, mwanamke afate kama msaidizi.
Mm.
Ukiacha hiyo gap, kuna siku itakujibu. It is whether ana tabia njema, ni mzuri kabisa, she's good, lakini kuna mahali ukimweka, kuna possibility ya kuharibu.
Itakujia in a negative way au hana. Mm. Ikamharibu. Mm.
Yaani sawa, ukiambiwa utembelee mikono, kuna watu wanaweza, lakini naturally utachoka zaidi ya mtu anayetembelea miguu.
Mm. Yeah, utachoka zaidi.
Yes, manake mwanaume is a leader of the house regardless.
Mm. Mm. Mm.
Umezidiwa elimu, umezidiwa pesa, umezidiwa chochote, wewe ni kiongozi wa familia, na hiyo mentality unatakiwa uwe nayo.
Jua pesa. Yeah. Yeah. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba na au unavyoelewa, sijui kama ni sahihi, kwamba regardless a woman ana hela nyingi au hana hela nyingi, ni kwamba like kumrespect mtu ambaye umeanzisha naye maisha haitakiwi kubased on material.
Oh, umekula, umeamka, umelala, sijui umekula nini. It's good.
Mm.
Lakini unamuona mama wa watoto wako, unajiona mke wa huyo uliye naye kivipi? Haya, kwenye kila mpango anaozungumzia mtu hujioni, yani anasema yani mimi nikifanikiwa sijui nitataka nikasome nje, sijui nini nini, yani hakujumuishi kwenye zile story story zake, and you are okay. Anasemaga anataka akasome nje, lini? Kwa muda gani? Sema mimi napenda sana nikafanya kazi niishi zangu mambele. And then you don't see kama anakuzungumzia wewe kwenye hayo maisha anayoyasema. Sasa hicho ndo ninachokizungumza kwamba wewe unaona tu maisha yanaenda, unasubiri labda akijipata mambo yatakaa sawa.
Mm. Mm.
Lakini mwenzako kwenye hesabu zake kasha kutoa siku nyingi, na unaweza kurealize hicho, na unaweza kujua mtu ambaye hana mpango na wewe.
Sana. Mhm. Mhm.
Kitu chochote usichokuwa na mpango nacho, ukihangaiki namna ya kufiti kwenye mpango wako. Yaani unataka kuhama nyumba, kuna viatu kila saa unavifutafuta unaviweka vizuri.
Mm.
Kuna viatu viko tu pale. Unajua hapa kama sio kuachwa nje utavichoma moto.
Nyinyi nawaacha au anayehamia mwingine nitakapohama atavikuta humu ndani.
Yeah. Yes. Yeah. Manake kuna vitu ambavyo mtu anavifanya vya kujifua kwenda mbele kimaisha. Wewe hahangaiki na wewe kwenye hivyo. Hakusumbui kwa tabia yoyote ile, amekuacha tu. Manake kuna kitu kitakuja kutokea hapo mbele unashangaa, amenisaliti, nimeshaachanaga siku nyingi sana. Ila mlikuwa kwenye mahusiano ambayo you don't see kama zile walikuwa wanasema green flags na reds.
Mm. Yeah, green flags, red flags. Yeah.
Yeah. Na kuna vitu ambavyo ukiviona kwamba kila unapoona mtu anapiga hatua ya kwenda mbele, manake mahusiano ni safari ambayo destination yake ni ndoa na maisha ya familia.
Mm. Mm. Mm.
Kama unaona mwenzako speed yake haiji, yani mnatembea njiani mnaenda mahali, maana mtu anatembea yeye ndo anajua njia, anatembea shakata kona shakata, yani wewe unafanya kukimbilia kumchungulia yule yule, manake anakuacha, hana time na wewe.
Mm. Mm.
Manake kama kuna safari kweli tunataka tufike pamoja,
Mm.
saa ambayo umechoka na kushika mkono, don't give up, let's go together.
Yeah.
Saa ambayo uvumilivu umekushinda miaka 5 hiyo mliopanga, unaona ni mingi sana, anaweza kukuhold, kwambia it's okay, I understand, We can't go like this, jikaze.
Mm. Mm.
Nyumbani kwao wanasema labda wanazungumza, hujaolewa tu mpaka sasa hivi sijui nini, mtu anakuchelewesha, anaweza kukutia moyo like wao na maisha yao, wewe una maisha yako, jikaze.
Mm. Mm.
Maanake unajiona ni sehemu ya safari yake.
Mm.
Ndo hapo ambapo uliuliza mwanzo majukumu, maanake ni kuhakikisha tunatembea pamoja.
Pamoja. Yeah.
Kama mnaona kadiri mnavyoenda mahusiano yanawapeleka hivi, yaani hayawaleti pamoja, maanake tunatarajia mwanzo mnaweza kuwa na tofauti nyingi sana, sababu kila mtu kalelewa kivyake, ukatoka huko, lakini kadiri mnavyoenda hakikisha yanawaonyesha kwamba nyinyi mnakwenda kuwa pamoja.
Mm. Mm.
And hata kama mtu anadanganya, you can know kwa kuangalia hivyo vitu.
Mm. Mm.
Yes.
Hebu tuingie kwenye red flags. Ni zipi? Kwamba yani ukiona hizi dalili hizi hapa, hivi red hizi hapa flags hizi na hizi, then hapo hapana, no, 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 hautakiwi kubaki hapo.
Wakati mwingine hauzioni kwa mwenzako, inabidi uzione kwako mwenyewe.
Kitu mwingine ni wewe.
Unasema hivi, ikitokea nimeondoka kwenye maisha ya huyu mtu, zaidi ya mimi hivi nilivyo, nini kinapungua hivi?
Ehe.
Kwa ninavyomuona na anavyoonyesha, kweli kabisa anahisi 50% ya life yake imeondoka.
Mm.
Maanake red flags hatuongelei tu mtu msaliti, sijui hakupendi, au unajiona kwenye future ya mahusiano, unahisi ukiondoka kuna kitu gani kinapungua kwenye mahusiano.
Mm. Mm.
Kwa wakati mwingine hauhitaji ugomvi ili kutoka kwenye mahusiano, unahitaji kutokujiona kwenye future ya mahusiano.
Mm.
Na sio kwamba mtu amekosea, namwambia tu bwana, kwenye direction yako sijioni, I don't see myself.
Mm.
Na naona hata nikiondoka kwenye maisha yako sioni ninachopunguza. Na sio kwamba huna thamani, thamani yako kwake haikai.
Mm.
Maana watu wengi wanahisi kutoka kwenye mahusiano kwa mtu fulani labda ufiti, manake huna thamani. No, no, no. Thamani yako kwenye anakoelekea. Pengine mtu anapenda politics, ni mwanasiasa, and you don't see yourself there.
Mm.
Hujioni ukihamasisha maandamano, au watu wakienda kuomba kura kwa wajumbe kule,
Yeah. Mm.
you don't see yourself.
Mm.
Kuanza kule, jamani, chagueni, nitafanya hivi, unaona kama kero.
Mm. Jamani.
And then unasema tu kwenye direction hiyo no. Hata kama unampenda. Kitu kingine ile togetherness, ile ambayo nilikuwa naizungumzia, friendship,
Mm. Friendship.
compatibility. Mnaenda, mnafiti, mkiongea vinaenda, kila ugomvi wenu unaishiaga juu juu, yani hammalizagi. Mnajikuta mmebebanisha tu matatizo.
Mm.
Mnaandaa meeting, mnaita na mtu anawashauri, ila hamshauriki, hammalizi. Nakuja kwa kama ugomvi hauishi.
Mm.
Unajua tofauti sio ugomvi. Tofauti zinakuwepo, kutofautiana. Yaani sio iwe sehemu ya maisha, yani ugomvi, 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 ugomvi ambao hausoviki.
Mm.
Yaani unajua kabisa huyu nina kinyongo naye, na yeye anajua kabisa.
Mm.
Na chati chati mnajaribu kutumiana, mnasema okay, I'm okay, I'm okay, sijui nini, lakini unaona kabisa hamko sawa. Kila mnachojaribu kusolve unaona hakiendi.
Mm.
Maana yake ni kwamba tofauti zinakuwa ni kubwa sana kuliko zile similarities.
Mm. Mm.
Ni kile kinachowaweka pamoja, kinachowatawanya ni kikubwa kuliko kinachoweka pamoja.
Kuliko kinachowataka pamoja.
Kwa watu wengi focus yao ni kuona ugomvi ndio watoke kwenye relationship. No.
Lakini hapana.
Hauhitaji mtu akuchiti kwanza, hauhitaji nini.
Mm.
Unahitaji tu kuanza kuangalia vitu ambavyo ni very positive.
Mm.
Kwa mnaweza kuachana kwa sababu ambazo ni positive.
Mm.
Kwamba we don't match. Kuna mahali hatuendi pamoja.
Yeah.
Kwa hizo zinaweza zikakaa sasa. Green maana yake unawahi kuziona.
Mm.
Red maana yake sasa mnajua miaka miwili ijayo tunataka kwenda kwenye hatua nyingine, lakini hii ni hatari. Sasa vingine sasa ni zile weaknesses za watu na problems.
Mm.
And weakness za mtu kama huwezi kuzihandle, it's better ukawa honest.
Mm. Naona mambo ya mahusiano ni kama ni mada fulani hivi pana sana sana sana.
Pana, yes. Manake kwenye hii Ukiamua kuchukua kipengele tu specific, labda red flags, green flags.
Mm. Mm. Mm.
Cha.
Ni sasa naomba nikuulize kwamba inapotokea labda na kuna haya maswali ambayo huwa yana trend, watu wanajiuliza sana, na watu unijibu like hivi kwamba mfano cheating, je, mwanaume anaweza akacheat na still akawa anampenda mtu?
Labda tuchukue hii. Yes.
Yes, kivipi?
Yeah, cheating for a man sio love. For a man mara chache sana sex inakuwa kwenye love. Sex inakuwa need kama wewe unavyosikia njaa kwa mwanaume.
So a true love can cheat.
Sasa true love ina bring commitment. True love can bring commitment. Cheating is a behavior. Ni tabia mtu anaweza ikawa ameruhusu itokee kwa sababu labda ameruhusu mazingira fulani. Yeah.
Okay.
Lakini cheating for a man ana uwezo wa kucheat na akawa bado anampenda aliyemcheat, lakini sasa wewe ndo unatakiwa useme sasa cheating for me.
Kwa ni kwa mtu, kulingana na mtu na mtu.
Yeah. Kuna mtu anaweza kwenda nayo, kuna mtu cheating unaweza kama mtu akinicheat mi basi, na huko unakuwa sahihi kabisa.
Okay. Yeah. So kabla hatujafunga, naomba unisaidie kuniambia kama kuna chochote ambacho tulipaswa kukigusia ambacho hatujakigusia, kama kuna chochote ambacho tulipaswa kukiongelea lakini hatujakiongelea, oh, be free.
Yeah, nafikiri labda
Yani, chochote kile, kama kuna chochote ambacho hatujakiongelea ambacho ulitamani tukiongelee.
kwenye upande wa relationship labda inapotokea heartbreak.
Heartbreak.
Yes. Hao watu wanatakiwa kuifikiriaje, wanatakiwa kuichukuliaje? Yeah, yani mtu sasa ndio mmeachana sasa, kakuumiza, kakuacha, kakusaliti, unatakiwa kuichukuliaje? Na hiyo season unatakiwa uifanye nini? Kwa sababu watu wengi wanafanya makosa ambayo yanafanya mahusiano yanakuwa tatizo kwenye maisha yao mazima. Yeah, yani inapotokea mtu amesalitiana, mtu amekusaliti au ameachana, ni rahisi sana kuhisi kwamba una matatizo, you are problematic au huna thamani au haufai, sababu ya nature ya kitu alichofanya mtu. Kuna mtu anakucheat vibaya sana yani. Anakucheat, unakuta messages wanakupondea na huyo mtu wake sijui nini, ameshafanya vitu vingi, ameshampangishia chumba, ameshafanya vitu vingi sana. Mwingine ana mtoto huko. Kiasi kwamba wewe ukireflect huku inaweza ikakufanya ukajihisi hauna thamani kabisa. Lakini thamani yako haipimwi na tabia za mtu. Yeye anaweza kawa na tabia zake akaamua kufanya hiyo kwa sababu ni tabia yake.
Oh.
Na wewe ukiona ni tabia ambayo huiwezi, uko huru kufuata maisha yako. Yaani kusema kabisa I'm beautiful enough. Ni mzuri, I'm good. Yeye hii ni tabia ambayo ameamua kuionyesha, lakini kwa mimi kwa tabia hii siwezi kuendelea kuwa naye kwenye mahusiano. Na huwezi kuendelea kutesa moyo wako kwa sababu ya tabia ya mtu. Yeye ameamua kufanya vile. Acha kila mtu awajibike kwenye tabia yake. Yaani unakaa unalia muda mrefu. It's okay to cry kwa sababu ulimwamini. Lakini kuna muda lazima ujiulize, why am I crying? Nalia kwa ajili ya nini? Aliyefanya hivi yupo kule. Haelewi hata kama naumia ninaumia hapa. Hasikii hata haya maumivu nayapata. I'm the one ambaye nasikia haya maumivu. Kwa hiyo kuna muda useme ana sababu zake za kufanya hivi. Hata kama amesema wewe ndo chanzo. No, maamuzi ya mtu kucheat ni ya kwake. Manake yeye ndo ameshindwa kuhandle problems alizoziona huko. Kila mtu akae kwenye matatizo yake. Kila mtu adili awe responsible na matatizo yake. Na unapotoka kwenye mahusiano ambayo yamekuumiza, haishauriwi sana kuingia kwenye mahusiano mengine haraka.
Ah.
Sababu unaweza kaingia kama kuhurumiwa, kama kusaidiwa, kama kubebwa, kama kujiponyesha. Na sio kazi ya mahusiano kufanya hiyo kitu.
Kwa jukumu la mtu kujiponyesha anapokuwa amevunjika moyo kutoka kwenye mahusiano mengine kabla hajaingia kwenye mengine ni la kwake yeye mwenyewe.
Ni la kwake yeye mwenyewe.
Mm.
Sababu ukimpa mtu mwingine jukumu hilo, unaweza ukapona ukagundua hamuhitaji
Kwamba ulimhitaji kwa sababu ulikuwa tu.
kwa sababu ya yale maumivu.
Oho.
Yale maumivu ndio yalikuonyesha ile care yake, kafikiri labda ni mtu unayemhitaji.
Mm.
Lakini mwisho wa siku unakuja kugundua sio mtu ambaye unaweza kukaa naye. Na tayari unajikuta yeye kasha invest vitu kwako. Kwa hiyo ni nzuri zaidi ukapona mwenyewe kabisa.
Mm.
Na hii ni nzuri sana kuitazama kwa sababu unaweza pia ukambebesha mtu mzigo asio wa kwake.
Mm.
Ukajikuta mtu uko suspicious, una masheria mengi, mkali, kuna vitu ukiviona unakuwa mkali sana. Ukikuta amechati na wadada, kumbe ni kitu cha kawaida ambacho hakina hata mahusiano ndani yake.
Mm. Mm.
Mtu kapiga picha huku, yani mkali kwa sababu unatumikia kifungo ambacho umetoka nacho huko. So ni vizuri zaidi ukaangalia yale mahusiano yamefanya nini ndani yako yaliyopita, ukapona, ukawa vizuri na ukawa conscious na maamuzi unayofanya.
Mm. Mm.
Jipe muda wa kutosha, kagua makosa uliyofanya, kumwamini mtu bila kuwa na information za kutosha,
Mm.
kwenda hatua ambayo huielewi, kujitambulisha tambulisha wakati mwingine sio sifa, yani ni hatua.
Mm. Ni level.
Kuna information unazo zinakutosha kujitambulisha, ndio jitambulisha.
Mm.
Otherwise hani hauwezi kukubali kitu kama hicho, kwa sababu utarudije huko ukija kugundua kuna utofauti.
Mm. Mm.
Kwa tuseme tuishi kama vile unaogopa, lakini unakuwa makini.
Mm.
Tahadhari sio ujinga.
Yeah.
Unaweza kuzitengeneza na zikawa very positive kwamba bwana, kwenye level hii mimi nisingependa tuanze kujitambulisha, kuna vitu ambavyo huvijui kuhusu mimi na vitu sivijui kuhusu wewe.
Mm. Mm.
Kwa sisi ndo tuambiane tu yule ni fulani, yule ni fulani, sio wao kuanza kujua kuhusu sisi.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu unajua nilikosea hapa na hapa, natakiwa kurekebisha hapa na hapa na hapa na hapa.
Mm.
Na njia nzuri zaidi ya kupona kwenye maumivu ya mahusiano ni kuelewa kwamba huwezi kumtumia mtu mmoja kufanya tafiti wa kuhusu wanaume au wanawake. Hata watu 10 hawatoshi.
Mm.
Ni wewe tu umekutana na watu hao, ila watu bora wapo.
Yani wapo.
Kuna mtu ame give up kwenye mahusiano, yupo tu kwa sababu amefuatiliwa sana, anaona acha nimkubali tu. Au mwanaume ameingia tu kwa sababu wengine anataka kuwa na watoto na familia.
Mm.
Na uwe makini pia unapoingia kwenye mahusiano na mtu.
Mm.
Kuna mtu anatafuta uhakika wa maisha tu, wanawake. Sha huko vuruga vuruga huko anaona hapa nikikaa nitatulia na maisha yangu hapa.
Mm. Yeah.
Lakini akili haijatulia kabisa kwenye mahusiano na atakusumbua sana.
Mm. Mm.
Yaani atakusumbua. Na wanaume wapo ambao wanaingia kwa sababu anataka kutengeneza watoto na awe na mahali hapa kufikia, lakini hajatulia wala hayuko tayari kukaa kwamba amempenda mtu. Mioyo imekufa ganzi. Kuna ukuta unamtesa mwenzako kwa sababu ya mtu mwingine aliyekufanyia shida zingine.
Mm.
Kwa hiyo ni nzuri zaidi ukapona, ukajigundua moyo uko sawa, ili unapoingia unakuwa uko huru, unaelewa kinachoendelea.
Yeah. Mm.
Yeah.
Yeah. Asante. Nashukuru sana kwa leo.
Yeah.
Nashukuru mno. Na napenda kusema kwamba like nadhani hii itakuwa ni yenye manufaa sana kuliko ambavyo tunafikiri, kuliko ambavyo tunatarajia. Inaweza isimguse kila mtu, lakini imani yangu kuna mtu ambaye itakuwa imemgusa sehemu husika na itakuwa msaada mkubwa sana kwake.
Sawa, shukrani.
Okay, asante sana. Hivyo naomba uambie watazamaji wetu kwamba watakupataje, wakihitaji kuwasiliana na wewe zaidi na kadhalika.
Sawa, mimi napatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Jay Counsellor, lile ambalo nimesema. Andika Instagram, TikTok, wapi kote huko natengeneza videos na hizo kote unazoziona huko nazitengeneza sana, nazituma huko. Lakini pia nafundisha kupitia WhatsApp status kwa namba ya 06 73 96 95 10.
Mm.
Hiyo ndio namba ambayo naitumia kufundisha huko WhatsApp, lakini pia ndo namba yangu ya kazi. Mtu akinitext kwenye namba hiyo au akipiga, naweza tukazungumza tukajua kwamba kana issue 1 2 3, tukaweza kuiweka sawa.
Mm. Mm. Sawa. Asante.
Mahusiano mazuri yapo.
Mahusiano mazuri. Sawa. Asante sana, asante sana kwa kuwa na sisi. Asante kwa kuchagua kuchungulia video hii, kuiangalia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tulipofikia.
Nenda kwenye comment niambie what is your take home from this episode. Ni kitu gani ambacho wewe unaona kilikuwa kwa ajili yako? Kitu gani ambacho unaona wewe kitakusaidia kwa namna moja au nyingine? Kwa upande wangu naweza kusema nimeona kwamba katika haya mahusiano yote ni kwamba muhimu sana mimi kama mimi kujitizama mimi kama mimi, my weaknesses ni zipi, ni vitu gani, my strength ni zipi, ni vitu gani ambavyo mimi naweza nikajirekebisha before hata kuanza kuwa na mtu mwingine. And then hata kama inaweza ikatokea kama ambavyo Jay Counsellor amesema, ni kwamba hata kama inaweza ikatokea umewahi kuingia katika relationships ambazo zilikuwa mbovu, amesema hata kama ulikuwa relationships 10 na zote hazijawork, still usimhukumu mtu mwingine kwa makosa ya watu wengine. So asante sana kwa kufuatilia Swahili Connect. Jina langu ni Judith Isack. Usisahau ku like, ku share, ku subscribe. Tukutane kwenye episode nyingine. Kwaheri.